Nikiwakumbusha kutoka kipindi kilichopita, tulikuwa tunaangalia mada dukani, na tukaangalia tukaona dukani ni mahali twaenda kununua bidhaa. Bidhaa ni vitu ambavyo vyahitajika kununuliwa dukani. Naye mtu mwenye ananunua hizo bidhaa huitwaje? Nakumbuka vizuri sana tulisema yeye huitwa mnunuzi, na pia waweza muita mteja. Naye mtu mwenye anauza dukani tulikuwa tunamuitaje? Nakumbuka vizuri sana tulimuita muuzaji. Tulikuwa tunapitia kupitia ni vitu gani twaweza pata dukani, bidhaa ambavyo twaweza pata dukani. Ya kwanza tukasema waweza nunua sukari dukani. Sukari twainunua dukani. Tukasema pia twaweza nunua mchele dukani. Twaweza nunua mafuta ya kupikia dukani. Pia tukaona waweza nunua soda au juisi dukani. Tukataja na tukaona ni vitu vingi ambavyo twanunua kutoka dukani. Ndio ununue kitu au bidhaa dukani, lazima tutumie pesa. Na tukaona pesa ni aina mbili. Tuko na ile ni ya sarafu na ile ingine ni ya noti. Na tukasema sarafu ni ile pesa inakaa shilingi shilingi. Kuna shilingi 1, kuna shilingi 5, kuna shilingi 10, kuna shilingi 20 na pia tuko na shilingi 40. Hiyo iko kwa sarafu. Sarafu kwa Kiingereza ndio tunasema coins. Tukasema pia waweza tumia noti ndio ukaweze kununua bidhaa. Noti, tuko na noti ya shilingi 50, tuko na noti ya shilingi 100, pia tuko na noti ya shilingi 200, tuko na noti pia ya shilingi 500 na ile ya juu kabisa ni ya shilingi 1000. Naona hatujasahau na najua ndio tukaweze kuanzia kipindi cha siku ya leo. Ningetaka sasa twende kwa mada ingine, ndege nimpendaye. Ndege nimpendaye. Na katika hii mada ya ndege nimpendaye, ningetaka tuone ndege wa nyumbani kama mada ndogo. Ndege wa nyumbani. Ningetaka tufikirie ni ndege wa aina gani twaweka nyumbani. Ndege ambao tunaweza waweka nyumbani ndio tukae na wao, ndio watusaidie aidha kwa chakula au kwa mambo mengine. Na hapa ndio nataka tuingie kwa wimbo, na unaimbwa hivi. Sikiliza na utarudia nyuma yangu. Nyumbani kwetu iye, nyumbani kwetu iye, kuna ndege iye, kuna kuku iye, kuna jogoo iye, nyumbani kwetu iye, iye, nyumbani kwetu iye, iye, nyumbani kwetu iye, nyumbani kwetu iye, Kuna bata iye, bata mziga iye, bata bukini iye, nyumbani kwetu iye, iye, nyumbani kwetu iye, iye. Katika huo wimbo nimejaribu kutaja aina ya ndege, na kwanza nikasema kuku. Kuku ni jumla ya ndege, mmoja akiwa ni jogoo, na jogoo ni kuku wa dume. Tuko na ndege au kuku wa kike mwenye tunaita koo. Kwa hivyo wakati tunaosema kuku, tunaongea kuhusu jogoo ambaye ni ndege wa kiume. Ndege wa kiume. Ndege wa kiume ndiye anaitwa jogoo. Pia huyu ndege tuweza muita kuku dume, kuku dume au kuku wa kiume. Kazi yake ni kuwika. Huyu huwika alfajiri na mapema. Kuku jike, kuku jike ndiye tunaita koo. Koo, K-O-O. Kazi yake ni kutaga mayai. Kuku wa kike, kuku wa kike au unaweza muita kuku jike. Kuku wa kike. Kuku wa kike au kuku jike. Tumesema wa kwanza ni jogoo, hawa wote ni kuku. Wa jogoo na ndiye tunasema ni wa kiume au ni kuku ndume. Wa kike tunamuita koo, tunamuita koo. Huyu kazi yake pia ni kutaga mayai. Kuku hawa jogoo na koo wako na mtoto wao mwenye tunaita kifaranga. Kifaranga ni mtoto wa kuku, na kifaranga hazaliwi. Kifaranga hazaliwi, anatoka kwa yai, anatoka kwa yai. Mtoto wa kuku huitwa kifaranga. Niko na ndege wa tatu hapa, jogoo akiwa ni moja, na tunasema jogoo ni ndege wa kiume au ni ndege dume. Kuku wa kike, kuku wa kike ndiye tunaita koo. Kazi yake ni kutaga mayai na pia kulea vifaranga. Kulea vifaranga. So vifaranga ndio tunasema ni watoto wa kuku. Kwa hivyo ni vizuri wakati unaulizwa utaje ndege wa nyumbani, unaposema kuku umejifunga juu unaongea kuhusu hawa wawili. Ni vizuri utenganishe jogoo na koo. Maana ukisema kuku tena uandike jogoo umejirudia. Ni vizuri useme kuna jogoo, huyo ujue ni yule wa kiume na anawika. Tena useme koo ni yule wa kike mwenye kutaga mayai na mwenye kulea vifaranga. Sasa tuko na ndege mwingine na ndiye tunasema kifaranga. Huyu ni mtoto wa hawa. Huyu ni mtoto wa kuku. Haya, twende kwa ndege mwingine ambaye tunaweka nyumbani. Niko na bata. Bata ni ndege tunayeweka nyumbani Na yeye ni mkubwa kidogo kuliko kuku ama kuliko koo. Yeye ni mkubwa kidogo, hata mayai yake ni makubwa yakionekana. Yeye bata, huyu bata sana sana hula nafaka. Nafaka ni nini? Ni ile aina ya vyakula vinaokaa mbegu mbegu, nafaka kama mahindi, mchele, aina hiyo ndio inaitwa nafaka. Na pia anaweza kaa na hawa pamoja, wanaweza kaa pamoja. Niko na ndege mwingine ambaye tunaweza weka nyumbani, yeye huitwa bata mzinga. Na wakati unaandika bata mzinga, hili jina usitenganishe, uandike bata na mzinga ni jina moja. Bata mzinga ni ndege pia ambaye ni mkubwa kuliko bata. Huyu ndege ni mkali, huyu ni mkali kuliko hawa. Ukiambiwa uweze kutofautisha bata na bata mzinga, bata shingo yake haina manyoya. Ni vizuri tuelewe, ndege, mwili wa ndege umefunikwa na manyoya na ndege pia yuko na mabawa. Huyu shingo ya bata mzinga, shingo yake ni refu kuliko ya bata, na pia shingo yake haina manyoya, na pia mabawa yake ni makubwa. Huyu ni mkali. Huyu ukimchezea atakudodoa vizuri. Ni vizuri tujue ni mkali kuliko hawa wengine, lakini ni mzuri usipomchezea vibaya. Ni mbaya ukimchezea vibaya. Huyo pia ni ndege ambaye twaweka nyumbani. Niko na ndege mwingine ambaye anaitwa bata bukini. Bata bukini. Bata bukini pia ni ndege mwingine ambaye twafuga nyumbani au tunaweka nyumbani. Tofauti ya bata mzinga na bata bukini ni nini? Huyu pia shingo yake ni refu, shingo ya huyu ni refu kuliko ya bata mzinga, na shingo yake iko na manyoya. Tumesema bata mzinga shingo yake haina manyoya, hata kichwa chake hakina manyoya. Lakini bata bukini ni shingo yake ni refu ama ni ndefu kuliko ya bata mzinga, na kichwa chake kimefunikwa na manyoya na pia shingo yake iko na manyoya. Tofauti ya bata mzinga na bata bukini ni shingo tu na ukubwa wa huyu ndege. Kwa hivyo ni vizuri wakati unaambiwa kutaja bata mzinga na bata bukini uelewe tofauti. Nimesema bata mzinga ni mkubwa na shingo yake na kichwa chake na shingo yake haina manyoya. Lakini bata bukini shingo yake na kichwa chake kina manyoya. Hao pia ni ndege tunaofuga nyumbani. Niko na ndege mwingine aitwaye kasuku. Kasuku ni ndege wa aina gani? Kasuku ni ndege maridadi na wa kupendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ndege anaweza iga maneno ambayo mwanadamu anatamka. Huyu kasuku ni mzuri na anapendeka. Kwa sababu gani? Yeye huiga maneno ambayo yatamkwa ama huiga maneno yatamkwalo. Kwa mfano huyu kasuku ukiitana baba anaweza rudia. Ukisema baba anaweza itana baba. Hiyo ndio nasema kuiga maneno. Ukiitana mama, huyu kasuku pia anaweza rudia yale maneno. Kwa hivyo anawekwa Juu anaweza kuwa anarudia ama anapeana maneno. Unaweza itwa uulizwe jambo fulani, udanganye. Kasuku ataongea ukweli vile ulisema. Ni vizuri tuchunge na tuwe tunaongea vizuri, maana kasuku anaiga maneno ambayo yatamkwa na binadamu. Niko na ndege mwingine ambaye anaitwa njiwa. Njiwa ni ndege anaofugwa nyumbani, ni ndege anaowekwa nyumbani, na huyu ndege ako kwenye vikundi ya ndege wale wandogo. Huyu si mkubwa kama kuku, huyu si mkubwa kama bata, huyu si mkubwa kama ndege hao wengine. Yeye ni mdogo, yeye ni mdogo, na mwili wake uko na manyoya ya kijivu. Njiwa mwili wake umefunikwa na manyoya ambayo ni ya kijivu. Kijivu ni rangi gani? Kijivu ni rangi nyeupe na rangi nyeusi pamoja, lakini hizi rangi zimechakaa, hazijashika vizuri. Kwa hivyo huyu ndege pia anawekwa nyumbani kama ndege wengine na ni mdogo. Unaweza mtambua kwa udogo, ni mdogo kuliko koo, ni mdogo kuliko bata, lakini pia ni ndege wa nyumbani. Ningetaka tusome aina ya ndege ambao tumetaja kabla ya kuenda kwenye sehemu hiyo ingine. Ningetaka mtamke nyuma yangu ndege wa nyumbani. Aha, matamshi yenu yako sawasawa. Tukasema kuna kuku, na kuku lazima uelewe ni jogoo na koo wakiwa pamoja, na kwa Kiingereza ndio tunaita chicken. Koo na jogoo. Jogoo ni ndege wa kiume na koo ni ndege wa kike. Twende kwa kifaranga. Kifaranga ni mtoto wa kuku, ni mtoto wa kuku, na tukasema kifaranga sio wa kuzaliwa, hapana, yeye anatoka kwa mayai haya. Tuko na ndege mwingine aitwaye bata. Bata ni mkubwa kuliko kuku. Haya, tuko na ndege mwingine aitwaye bata mzinga. Bata mzinga pia naye ni mkubwa kuliko bata, lakini shingo yake na kichwa chake hakina manyoya. Tukaenda kwa bata bukini. Bata bukini ni mrefu ama ni mkubwa, shingo yake ndiyo ndefu na imefunikwa na manyoya. Tukaenda kwa kasuku. Kakasuku naye ni ndege ambaye anaiga maneno yanayotamkwa na binadamu. Ukiongea anaweza ongea, anaweza rudia nyuma yako. Yeye ni wa kupendeka na huongea ukweli. Usikae karibu na kasuku, atakusema ukitenda mabaya. Ukirudia maneno yako alafu uyakatae, yeye ataongea ukweli. Ni wa kupendeka. Tuko na njiwa. Njiwa naye tukasema ako kwenye vikundi vya ndege ambao tunasema ni wadogo, ni mdogo kuliko kuku, ni mdogo kuliko bata, na yeye mwili wake ambao umefunikwa na manyoya ni ya rangi ya kijivu, na tukasema kijivu ndio tunaita grey kwa Kiingereza. Grey ni rangi nyeupe na rangi nyeusi pamoja, mwili wake umefunikwa hivyo. Ningetaka tuangalie maneno haya ya ndege tunaoweka nyumbani, tuone katika kila neno liko na silabi ngapi. Silabi ni tamko la sauti katika neno. Tuangalie maneno haya. Jina jogoo.
Nirudie niseme silabi ni nini? Silabi ni tamko. Silabi ni tamko la sauti katika neno. Silabi ni tamko la sauti katika neno. Tutaangalia maneno mawili, hayo mengine nitawapatia kama zoezi. Niko na neno jogoo. Neno jogoo liko na silabi ngapi? Ni ile hali ya kujua silabi, unatenganisha hizi silabi. Niko na neno jo, go, o. Silabi ni ngapi? Nimetenganisha jo, go, o. Silabi moja, silabi ingine, silabi tatu. Kumbuka nimesema silabi ni tamko la sauti katika neno. Jogoo liko na silabi tatu. Niko na neno ko. Ko ni jina ambalo tumesema liko na silabi hizi. Ko, o. Silabi ya kwanza ni ko, silabi ya pili ni o. Kwa hivyo neno ko liko na silabi tatu. Silabi mbili. Haya, niko na neno kuku. Neno kuku liko na silabi ngapi? Tenganisha neno kuku ukaweze kupata silabi. Niko na silabi ku na niko na ku. Ku ni silabi moja, ku ni silabi ingine. Ya mwisho yenye tunaweza sahau na tuone ni kama kuna silabi changamano kama ya neno ki, fa, ra, ga. Wakati unatazama hili jina na unaelezewa ukaweze kutanja ni silabi ngapi ziko katika hili neno. Niko na neno kifaranga. Ya kwanza tujaribu kutenganisha silabi hizi. Neno la silabi ya kwanza ni ki, fa, ra. Sasa niandike hapa chini. Ki, fa, ra, ga. Hizi zinaenda pamoja, hizi tatu. Usitenganishe N na G na A, ni silabi changamano. Kwa hivyo neno kifaranga liko na silabi ngapi? 1, 2, 3, 4. Neno kifaranga liko na silabi 4. Tutaangalia silabi zingine kwenye maneno ambayo tumeyasoma ya ndege wa nyumbani: bata, bata mzinga, bata bukini, jiwa na maneno mengine. Hadi kipindi kitakachokuja siku ingine, nawatakia wakati mwema na wakati mzuri, na tukumbuke huu ni wakati ambao twaweza jua kuna hatari unapozingatia mikakati ambayo imewekwa na Wizara ya Afya na serikali pamoja. Kumbuka kunawa mkono, kumbuka kuweka kitamvua, kumbuka kutotangamana. Ili hali ukifanya hayo mambo utakuwa unajihakikishia usalama. Tuzingatie hayo mambo na tutakuwa sawa. Kwa heri.